Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika Yasemavyo Magazeti hapa ndani ya Mlimani TV kuweza kufahamu basi kile ambacho kimejiri katika magazeti kwa siku hii ya leo Jumamosi ya tarehe 27 ya mwezi wa 8 mwaka 2016. Unafahamu kilichojiri katika magazeti katika zile kurasa ambazo zimechukua uzito wa juu katika kurasa za mbele na zile za burudani na michezo. Katika Yasemavyo Magazeti kwa siku ya leo utakuwa nami Abdallah Kurwa. Nikianza na gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii, ukurasa wa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema kwamba muuaji polisi ni komando, lakini aua tena mkuu wa kikosi cha kupambana ujambazi, wanawake wawili watoto miaka 7 wakamatwa. Ni habari ambayo imechukua katika ukurasa wa mbele, lakini habari hii inakwenda sambamba na habari picha ikimwonyesha mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo akionyesha paa la nyumba iliyoharibika baada ya kutokea mapambano makali kati ya polisi na watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi katika mtaa wa Vikindu Mashariki alfajiri ya kuamkia jana. Lakini pia panaonekana mkuu wa wilaya Mkuranga Filberto Sanga na kamanda wa polisi mkoa wa Pwani ACP Bonaventure Mshongi. Ni muonekano hilo wa gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake wa mbele katika habari picha kama ambavyo unaiona. Lakini ikijaribu kupitia katika kurasa za ndani kwa uchache, habari hii ambayo inazungumzia majambazi ambayo inaanzia katika ukurasa wa kwanza inasema kwamba eneo la Vikindu wilayani Mkuranga mkoani Pwani jana nigeuka uwanja wa vita kutokana na mirindimo ya risasi kwenye majibizano kati ya polisi na majambazi, ambapo mmoja alikamatwa na mwingine kuuawa. Habari nyingine katika ukurasa wa tatu, kilichotokea Vikindu kilikuwa ni sawa na vita. RC Pwani yatangaza bingo kwa watoa taarifa. Lakini nikiangalia katika ukurasa wa 4, JWTZ kuadhimisha siku ya Septemba mosi, afikishwa kizimbani kwa kumiliki nchi ndani ya nchi. Ni muonekano wa gazeti la Jambo Leo katika muonekano wake katika kurasa za ndani, lakini katika ukurasa wake wa mbele ndivyo ambavyo linavyoonekana. Nikitimisha gazeti Jambo Leo sauti ya jamii, niangalie sasa Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema kwamba ni kizungumkuti, utata waibuka vifo tukio mapigano ya polisi majambazi, ni ile lilompoteza askari kiboko ya wahalifu, kigogo mstaafu JWTZ ahusishwa, apewa kibano, kamanda Sirro kuanika kila kitu leo hii. Ni muonekano wa gazeti la Jambo Leo, lakini pia kuna habari picha hapa mbalimbali. Lakini nikiachana habari hiyo nitazame habari nyingine tofauti ambayo inasema kwamba Simba Azam hapatoshi ligi bara leo, lakini kamata kamata Lema ashikiliwa na polisi Arusha, huku Salum Mwalimu atupwa sero. Ni katika ukurasa wa mbele, lakini nikijaribu kutupia jicho katika kurasa za ndani katika habari za kitaifa, katika ukurasa wa tatu anasema kwamba hivi ndivyo bosi polisi alivyouawa na majambazi, lakini Lema mbaroni, mwalimu atupwa sero. Nikusomea habari hii ambayo inasema kwamba mbunge wa Arusha mjini Chadema Godbless Lema anaendelea kushikiliwa rumande baada ya kukamatwa na polisi akituhumiwa kutoa lugha ya uchochezi, huku naibu katibu mkuu wa chama hicho Zanzibar Salum Mwalimu akikosa dhamana kupelekwa mahabusu kutokana na shitaka kama hilo. Ni katika gazeti la Nipashe ukurasa wa tatu. Ukurasa wa 4, Rais Magufuli azidi kupotezea safari, lakini katika ukurasa wa 5 waliotoroka shule kurejeshwa darasani. Ni gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kama ambavyo linavyoonekana pia katika ukurasa wake wa mbele. Habari kubwa pia ikiwa ni kuhusiana yale ambayo yametokea juzi usiku kule Vikindu mkoani Pwani. Nikiangalia sasa gazeti Mwananchi, mtazamaji wa Mlimani TV, katika ukurasa wa mbele polisi wapambana vikali, maprofesa mtaka rais amalize mgogoro. Lakini kuna habari picha hapa mbalimbali zikionyesha mfano ilivyokuwa kule Pwani kati polisi na majambazi wakipambana. Lakini habari nyingine tofauti inasema kwamba Lema awa kiongozi wa 26 Chadema kukamatwa. Kauli ya Makonda yamfikisha tume ya haki za binadamu. Lakini JWTZ kuadhimisha miaka 52 Septemba 1. Lakini nikijaribu kuangalia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili kuna habari ambayo inasema kwamba polisi wapambana na majambazi da. Ni habari ambayo imechukua ukubwa katika magazeti takriban yote ambayo yamenifikia hapa studio katika Mlimani TV kwa siku ya leo. Lakini habari nyingine inasema kwamba maprofesa wamtaka rais amalize mgogoro. Ni baadhi ya wasomi waliobobea katika taaluma mbalimbali nchini wamemshauri Rais John Magufuli kukaa na vyama vya upinzani ili kutafuta mwafaka kabla Septemba mosi, siku ambayo Chadema imepanga kuanza operation inayoitwa Umoja kupinga udikteta Tanzania UKUTA. Ni muonekano wa gazeti la Mwananchi katika kurasa za ndani, lakini pia katika ukurasa wa mbele kama ambavyo linavyoonekana. Na mtazamaji wa Mlimani TV, nikiwa nimehitimisha kutazama zile kurasa za mbele na za ndani katika zile habari ambazo zimechukua uzito wa juu, moja kwa moja naelekea katika kurasa za nyuma ambazo zenyewe ni maalum kabisa kwa habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, kuna habari ambayo inasema kwamba Ronaldo kustaafu mwaka 2026, lakini United, Chelsea, Arsenal vitani hii leo, Simba Azam uwanjani leo, Msimbazi inashuka kuvaa na JKT Ruvu ikiwa na kumbukumbu ya ushindi waliopata dhidi ya Ndanda, huku Azam Ikitaka kurekebisha makosa. Lakini Chirwa kuikosa Lion kesho. Lakini pia nikijaribu kupitia katika kurasa za ndani, habari kubwa ni kuhusiana na Ronaldo kustaafu mwaka 2026, afunguka na kusema ndoto yake ni kuendelea kutoa mataji zaidi kabla ya kustaafu, ikiwemo kombe la dunia na timu yake ya Ureno. Leo ni gazeti Nipashe Mwanga Jamii, lakini pia kama ambavyo linavyoonekana katika ukurasa wa nyuma ambao ni maalum pia wa habari za burudani na michezo. Nikilihitimisha gazeti Nipashe katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, Samatta aipeleka Genk Europa ni habari ambayo imepamba katika ukurasa wa nyuma katika gazeti la Jambo Leo Sauti ya Jamii. JKT Ruvu, Simba Sport Club kazi kazi da leo. Lakini habari nyingine nasema kwamba Tanzania yafungwa 7-3 soka ufukweni. Lakini pia kuna habari picha hapa nikimwonyesha mshambuliaji Mtanzania Mbwana Samatta akishangilia na wachezaji wenzie wa KRC Genk baada ya kufunga bao la kwanza katika mchezo wa kuwania kufuzu ligi ya Europa dhidi ya Lokomotiva Zagreb kwenye uwanja wa Cristo Arena Ubelgiji. Genk ilishinda mabao 2-0. Ndivyo linavyoonekana gazeti la Jambo Leo Sauti ya Jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Nikitimisha habari za michezo na burudani katika gazeti la Jambo Leo Sauti ya Jamii, niangalie sasa gazeti Mwananchi. Wenger kunasa wawili kwa mpigo, lakini Simba yajipima kasi kwa JKT Ruvu, kumrazi JKT Ruvu. Lakini Samatta amkwepa Mourinho. Ni mshambuliaji wa Tanzania Mbwana Samatta amekwepa kukutana Manchester United katika hatua ya makundi ya ligi ya Europa katika draw ya hatua iliyochezeshwa Monaco, Ufaransa jana. KRC Genk inayocheza na Samatta imepangwa kundi F pamoja na Athletic Bilbao Hispania, Rapid Vienna ya Australia na Sassuolo ya Italia. Manchester United imepangwa kundi A lenye timu za Fenerbahce, Feyenoord na